Bwana, bila shaka unafahamu kwamba moja kati ya waigizaji mashuhuri sana nchini Marekani wa filamu na movie anaitwa Nicolas Cage. Nicolas Cage, kabla sijakujuza moja kati ya vitu vyake vya kustaajabisha, nikujuze tu kwamba Nicolas analo kaburi lake ambalo alijenga kwa kujipima urefu pamoja na kimo anachohitaji yeye, na akalikarabati liko huko Marekani ili siku moja akifariki basi kusiwe na ugumu wowote wa yeye kuzikwa. Hiyo ni moja, lakini pili na kujuza hapa kwamba wakati anaandaa filamu yake ya Lord of War, ilikuwa ni mwaka 2005, movie star huyo kutoka nchini Marekani anaitwa Nicolas Cage aliamua kununua bunduki halisi kabisa 3,000 aina ya AK-47 huko Czech na kuzitumia katika movie hiyo, kwa sababu tu bunduki hizo zilikuwa na bei rahisi zaidi kuliko hata bunduki za bandia. Mara baada ya movie kuisha akaziuza tena bunduki. Mwana bwana, kwa hivyo aliona kununua bunduki za bandia, yani matoys, pesa inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kununua bunduki halisi. Akaona atumie bunduki halisi kwa ajili ya movie hiyo. Mara baada ya movie kuisha akauza. Au sio bwana?